Shule ya upili ya wasichana Kaimosi imeandaa hafla ya upokezi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza shuleni humo, ambapo zaidi ya wanafunzi 400 wamejiunga na shule hii, huku sherehe hii ikihudhuriwa na wazazi, walimu na baadhi ya viongozi wa halmashauri ya shule hii, huku mwalimu mkuu Bi Rose Waswa akiwashukuru wazazi kwa kuleta wanafunzi kwa wingi, huku akiahidi kuboresha masomo shuleni humo.
Coming. From history, Kaimosi Girls began as a girls' boarding school, primary, and has grown to become the high school that we have, starting as high school in 1961. So all along the journey, our time is here with your daughters. So let us help them to settle, learn as much as they can, guided by our sponsor, the East Africa Yearly Meeting of Friends. My duty today was to help us to bond with the teachers, and I think we have done it well. I'll expect you to share contacts so that you continue with the nurturing of the students. Academics, tell your student to love all her subjects, because at the end of the day, we are looking for a student who will have a good combination for the next level beyond Kaimosi Girls. If she has a talent, let us encourage her to develop it. If she has a leadership ability, let us nurture that talent to help them do well.
Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has done.
Imekuwa sherehe ya kuwakaribisha na kuwalaki wanafunzi wa kidato cha kwanza shuleni humu kwa mara ya kwanza, ambapo ni sherehe ambayo ilihudhuriwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi wazazi wao. Kutoka kaunti ya Vihiga, jimbo ndogo la Hamisi, langu jina Clinton Kozo.